Ulimwengu unaadhimisha siku ya figo, Wakenya wametakiwa kujitokeza na kupimwa mapema ili wajue hali yao. Washikadau wa afya wanawahimiza Wakenya kujisajili ili kufaidi bima ya kitaifa ya afya NHIF iwapo watapata maradhi hayo. John Wanyama ana mengi kutoka mjini Eldoret.
Naam, siku hii siku muhimu ulimwengu ukiadhimisha siku hii ya figo ulimwenguni, basi madaktari wanasema kwamba idadi ya watu ambao wameathirika na ugonjwa huu bado inaongezeka, na wanasema kwamba ni wakati mwafaka tena washikadau katika sekta ya afya pamoja na serikali kuanza kuangalia bima ya NHIF ni nini itashughulikia iwapo ni wakati kabla ama baada ya mgonjwa huyu kufanyiwa na kubadilishiwa figo wakati wa matibabu.
Kuna shida pia baada ya transplant kwa sababu kuna dawa ambazo tunaitwa anti-rejection. Hizo dawa natumia karibu 30,000 kila mwezi for the rest of your life. Na hapo NHIF wajasaidia, wapeane mkono hapo. Kufanya dialysis ina cost roughly 100,000 per patient per month. Na NHIF ukishapata transplant mgonjwa anatumia 30,000, so the government will save 70,000 by transplanting the patient rather than maintaining dialysis, which costs 100,000.
Kubwa kabisa ni kukosa mtu wa kupea kidney, kwa sababu watu wengi vile umesikia daktari akisema, watu wengi sana wanaogopa, karibu hata watu wote wanaogopa kupeana kidney.
Ona katika watu wa disability, mtu mmoja akikatwa kidole moja huwa anapelekwa kwa association ya disability, lakini huyu anakosa figo hawezi kuwekwa. Kwa hiyo tunaomba pia labda awe included ndio awe tax free.
Madaktari pia wanahoji kwamba ni wakati mwafaka serikali na washikadau kuweka sheria zinazopaswa ili wale ambao wangependa kutoa sehemu zao za mili wakati wanafariki ili ziweze kuwasaidia wale ambao wanazihitaji, basi waweze kufanya hivyo ili kuokoa maisha.
In case you die, the doctor can harvest your organs to save the lives of others. Worldwide, if one person dies, it means that particular person can donate a total of 69 organs to 69 people. The way we do spare parts, so people call to buy, we also want to do have to buy for body parts. And this includes the eyes, like the cornea, we have the heart, we have the kidneys, we have the legs.
Daktari, watu watauliza sehemu nyeti pia inaweza peanwa?
Ndivyo ninasema hivyo kwa sababu ile research ile imefanywa dunia mzima imeonyesha inafanywa kazi. Vile mnajua nchi ya South Africa wamefanya hizi, they are the pioneers kwa sehemu nyeti ya kupeana na watu mpaka watu wanazaliwa watoto.
Tunaelewa. Obviously mtu ukiambiwa utoe figo, mtu unakuwa na uoga, na hiyo ni kawaida ya binadamu yeyote. So bado tuna encourage kila mtu atoe figo, but also tunaongea na serikali waweze kuangalia njia ingine kama especially kama tunaweza kutumia figo ya wale walioaga.
Nilifanyiwa kidney transplant miaka 26 iliyopita na katika nchi ya Kenya, sikuenda nje, na nilifanyiwa katika Kenyatta National Hospital, na mimi nashukuru Mungu miaka 26 baadaye bado niko gangari.
Hii leo Wakenya wengi wamejitokeza kupimwa kujua hali yao na iwapo watapatikana basi waanze matibabu haraka iwezekanavyo. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.